Ni siku ambayo kidogo ina uchovu kwa mbali kwa sababu jana ilikuwa
Mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni siku ya pili tangu wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava kufika katika mkoa wa Kilimanjaro, na hapa tuko Marangu nje kidogo ya geti la kuingilia kwenye mlima wa Kilimanjaro. Namuona EBITOKE na besti yake. Ebi, day 2 unaizungumziaje?
Kwa kweli day 2 ni hatari, ni fire. Unajua tushajiandaa kwa jana. Kwa leo tuko fit, au sio? Ndio kabisa, yani tuko fresh.
Jana tunaona ulifanya vizuri sana kwenye kuwatangulia wenzako kupanda kule.
Yeah.
Leo hii route ni ya wapi na unafanya nini?
Leo namba hapa namba 1 namba 2 kwanza asubuhi.
Leo
Si ndio?
Leo pia tutafika kwa pamoja kwa sababu leo tunaenda route ya karibu, sio ya kule mbali.
Ingine eti asubuhi na maji pia ya baridi, hii ina maana gani?
Niambie bro. Unajua baridi ikiingia katika mwili huwa inapoza baridi iliyopo. Kwa hiyo unapoza baridi iliyopo. Ukichukua kitu cha moto lazima baridi iongezeke.
Hii hali ya hewa ya Kilimanjaro unaifananisha na sehemu gani kule Zanzibar?
Hamna hali ya hewa kama hii kwa Zanzibar kiukweli, lakini ni hali ya hewa ya mimi, kwa mimi mwenyewe nimeshazoea kwa sababu naona ni ya kawaida sana. Huko tunakosafiri nje kuna hali ya hewa ni yani -0. Kwa ni baridi kali mpaka theluji inaanguka, yani inakuwa ni barafu mpaka barabarani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini kwa sababu unaishi Dar, kuja Kilimanjaro huku lazima kuna tofauti.
Watu wanatamani kuona na urefu wako huu kama utafika kileleni, unawaambiaje?
Kila kitu ni bidii, mipango. Hautakiwi utumie nguvu, haushindani na mtu, lakini unaenda ku make history.
Wasanii sasa wamepumzika hapa kabla ya kufika kwenye waterfalls ya Kilyesa Waterfalls. Wanataka kufahamu hiyo waterfalls au maporomoko hayo ya maji yana kitu gani ambacho wamefanya kuwa ni waterfalls ya kutalii wageni wanaofika kwenye geti la mlima wa Kilimanjaro huku Marangu. Hivi ni moja kati ya vikwazo vinavyofurahisha, wanasema ni vikwazo visivyokuwa na madhara. Tunateremka kukiwa kuna ngazi ya asili, kwamba ni sehemu ya udongo imechimbwa kwa mfumo wa ngazi fulani hivi ambazo zinakupa urahisi wa kunyanyua miguu na kushuka. Mimi niko nyuma ya wasanii wote ambao wanashuka hapa, lakini pia nyuma yangu na wasanii wengine. Tutaangalia namna ambavyo zoezi la kushuka linavyokwenda, wakati guide anatuambia kwamba watu washuke taratibu taratibu. Msafara umepotea njia bana. Chifu, unataka kuniambia msafara umekosea njia?
Sio amekosea njia ese bro.
Ilitakiwa wapite wapi?
Wapite njia hii kuelekea kwenye waterfalls. Hawa wameenda kwenye swimming.
Hao wameenda kwenye swimming.
Wameenda kwenye nini?
Wameenda kwenye swimming. Aise, huku pia kuna swimming pool jamani, kama ambavyo tumesikia na wasanii wamepotea njia, ila wasema unatangulia sana kuliko guide. Na Steve Nyerere ndo kapoteza msafara wa wenzake.
Kazingua.
Bana Steve, inakuwaje bana unapoteza msafara bana? Kiboko.
Nishaanza kuona kiboko.
Shida ni nini sasa unapoteza msafara Steve Nyerere?
Amini mtu wa techno.
Kwa unapoteza network. Wanasema ukisikia nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho. Steve Nyerere sasa kashakuwa wa mwisho baada ya kupoteza msafara na alikuwepo mbele kabisa kinara. This adventure tunatembea kama familia. Tunamuona hapa Mwarabu Fighter akiwa anasaidia wenzake kuteremka sehemu hii ambapo kidogo ina kikwazo cha utelezi kutokana na mvua ambazo zimekwisha kunyesha usiku wa kuamkia leo. Anashuka Dude hapo. Yeah, namna hiyo anashuka brother pia na wengine. Hadi hapa tumeshafika sasa, ndipo ambapo watu walihenyeka kufika kilomita takriban 4 kutoka kwenye hoteli ambayo tulikuwa tumefikia. Ina kipi kizuri waterfalls hii? Tutaenda kujiuzana. Ukiangalia pale mbele yetu kuna maji yanashuka misili ya mvua. Lakini sio sehemu moja, yani sehemu tofauti tofauti. Tutaongea na guide ambaye yeye atatuambia kwamba mtazamaji wa Global TV, tumefanikiwa kufika kwenye waterfalls ya Kilyesa, ndio?
Yes bro.
Na guide wetu ambaye ametuongoza anaitwa Mr. nani?
Naitwa Mr. Masada.
Mr. Masada.
Ndio.
Hii waterfalls historia yake ni nini? Inatokea wapi, mwanzo wa maji yake na mwisho wa maji yake pia?
Mwanzo haya maji yanatokea katika maji yanatokea mlima Kilimanjaro baada ya barafu ambazo zinayeyuka mlimani kule. Hivyo ndivyo maji ambavyo yanapoanzia. Ila sio kwamba ni mto mmoja direct, ni vijito vidogo vidogo vingi vinaungana hatimaye vinatengeneza huu mto. Na jina Kilyesa limetokana na jina neno la Kichaga ambalo linamaanisha kwamba hakiishi, kwamba ni kila saa bado kipo, ndio maana ya Kilyesa.
Okay.
Kwa hiyo hapa wasanii tumeona wameshuka na ukiwa ulikuwa ukiwaongoza. Kuna changamoto gani ambayo umeiona inatofautiana na ukiwaongoza wasanii na wageni wengine wanaotembelea kwenye waterfalls hii ya Kilyesa?
Changamoto kubwa ni kwamba kwa sisi wa Tanzania bado hatujaweza kuelewa nini maana ya utalii, kwa sababu kama tunavyoona katika waterfalls ya Kilyesa jinsi ilivyo umbali mrefu, wengi wao wameona ni kama ni mateso, ila mgeni akija yeye anafurahia kuona jinsi anavyoona mandhari ilivyo, anaona green inapendeza, na akifika chini hapa akiona maporomoko ya maji anazidi kuenjoy zaidi.
Kikubwa kati ya wasanii wote, nani amekufurahisha wakati unamuongoza kuanzia jana hadi leo hadi hapo tunashuka kwenye waterfalls?
Toka jana msanii ambaye amenifurahisha sana ni IT, kwa sababu tumeweza kuenda naye mpaka nusu njia na pia tumeweza kurudi naye kwa mguu mpaka hotelini Kilimanjaro Resort.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo kanionyesha yani kwamba ana nia na kileleni tunafika, na si kwamba wengine hawana nia, wote wana nia, ila kwamba kila mmoja alisha katika pointi yake.
Poa, tukushukuru sana ndugu yangu. AT big up. Mwana Global TV hapa sisi tunatoka Kilyesa. Tutaendelea kuonyesha safari ya kupanda sasa. Kwenye kushuka tumeona Mayasa kidogo amekuwa ndo amemake story kwa namna ambavyo kidogo imempa changamoto kwenye kushuka, lakini yote wanasema ni magumu yanayofurahisha yasiyochosha mwili. Twende tupande naye Mayasa na wasanii wengine tuone, je, kuzitafuta kilomita ngapi?
Mita 400, yeah, na kwenye kurudi juu pia tutatembea mita 400.
Mita 400. Okay. Okay.
Yeah.
Kuna tofauti ya ugumu wa kupanda na kushuka hapo waterfalls.
Utofauti upo, kushuka mimi naona ni rahisi, ila kwenye kupanda panakuwa na ugumu kwa sababu kama unavyoona ngazi ni nyingi.
Okay.
Unapopanda kwenye ngazi ni sana mtu anafanya mazoezi ya squat. Kwa hiyo lazima wengi wao watasikilizia misuli yao jinsi ambavyo itakuwa leo inavutavuta, lakini hiyo ndo maandalizi mazuri kwa ajili ya siku yetu ya kesho tarehe 28.
Kwa hiyo hii unatuambia kwamba itatusaidia sisi kwenda kileleni vizuri.
Yani 100%, yani maximum kabisa.
Si ndio? Poa, tukutane kileleni basi. Twenzetu, hii ni HK Kilimanjaro Challenge mwaka 2019 ikiwa inapewa nguvu sana na Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla, huyu akiwa ni daktari mwenye unforgettable yake, akiamini kwamba Tanzania ina vitu ambavyo vinatakiwa tuvifanye viendelee kuishi visisahaulike bana.
Pamoja sana.
Mimi naitwa Korumba wa Global TV. Nipige na panda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.